Ligi ya Rigo Cup ambayo imekusanya vijana mbalimbali kwa ajili ya kuja kuonyesha walichonacho na kuwaonyesha watu kwamba Zanzibar tunavyo vipaji, ila watoto wanataka fursa, na kiukweli watu wanafurahi kama tunavyoona leo kulikuwa kuna nusu fainali. Kituo chetu sisi, kituo chetu cha Mohamed Rigo Youth Football Academy kipo hapa Kisauni, na kupelekea haya mashindano nafikiri itakuwa ni chachu sisi kujulikana, kwa sababu tumezialika timu mbalimbali. Kama unavyoona kuna timu za under 20 zilikuwa zimeshiriki hapa KVZ, Uhamiaji na Fire pamoja na timu nyingine academy nyingine za mjini. Lengo kubwa kukitangaza kituo chetu, lakini lengo la pili kuwapa fursa vijana, kuwapa furaha vijana, kwa sababu Zanzibar mara nyingi tumekuwa tuna uhaba wa mashindano haya ya vijana, hasa hizi timu za academy, kwa sababu tumezoea mashindano ya Central, Junior, Juvenile. Kwa hiyo hizi timu za academy zinakuwa zinakosa fursa ya kucheza mechi. Kwa hiyo kitu kama hichi manake kimeleta mwamko mkubwa, kwa sababu hata vile vilabu ambavyo academy ambazo tumeenda kuzialika zimeonyesha kutuunga mkono na kutusapoti, na walikuwa wanakuja kwa moyo mmoja. Kama tuna jirani zetu Maungani hapa nani ya New Generation, na kuna jirani zetu wa Kwarara hapa, na kuna timu nyingine tumezichukua mjini, academy nyingine mjini. Ni vitu ambavyo vimewapelekea wao kushawishika, kwa sababu vinawapa fursa watoto, na walikuwa wamekuja wameona vipaji, wameona watoto jinsi walivyojitoa, na wameona jinsi watoto walivyoonyesha walichonacho. Sisi hapa hatuna zawadi kubwa sana, kwa sababu tunafocus sana watoto kwenye kucheza kuliko kile kinachopatikana, kwa sababu ukiangalia kwamba timu ambazo zimeshiriki ni timu ambazo zinatumia gharama kuliko hicho ambacho watakipata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi hatujajua manake zawadi tunatoa nini, lakini tumekwenda mbio katika kuhangaikia, tumeappreciate, tumewekea kitu kama hichi, tumefanyia surprise kama wakina kama hapo, kama unavyoona kuna hawa Raskazoni, kuna hawa college chuo ambacho chuo chetu cha jirani kimefunguliwa juzi, lakini kuna hapa GS Petroleum yuko pale, na hawa Jumawazi ambao ni meneja Black Seller, ni watu ambao tunategemea sana kwa sababu ni watu wa soka na ni watu wa mpira, kwamba watatusapoti kwa hichi tulichokifanya, hususan kwamba tunatangaza bidhaa zao, tunatangaza wao kwa taasisi zao, na wao ni watu wa mpira. Kwa hiyo kwa sababu watu wa mpira tuna imani kwamba tulichokifanya wataona kizuri, watajaribu kutusaidia ambacho watakuwa wamejaliwa, na sisi tutaziambia, kwa sababu academy zote zilizoshiriki hapa tuliziambia lengo letu kubwa la mwanzo kucheza, si kwamba kuja kujua mtu atapata nini na nini. Baadaye taasisi hizi ambazo tumezizungumza hapa, tuna imani kwamba watatusaidia na watatuunga mkono katika fainali, kwa sababu tunategemea kuwapelekea kusaidia kutusupport. Ikiwa kama wameshindwa kutusaidia, tutatafuta njia nyingine, at least tuhakikishe watoto wanafurahi na timu ambazo zimeshiriki zinafurahi kucheza fainali. Lakini kwa sababu kuna fainali tatu, tutakuwa tuna fainali ya watoto ambao tunategemea kwenda kuicheza Kisakasaka katika viwanja vile vya Kisakasaka, lakini tuna fainali ya under 16 vile vile tunategemea itachezwa kwanza, lakini kutakuwa na fainali mama ambayo hii.